Nafurahi kuwa na kijana kama wewe na naahidi nitakutunza, nitakujali. Ninachohitaji ukae utulie katika nyumba hii hapa. Hii nyumba hii ione kama ya kwako, wala usijali, hakuna mtu yote atakayekusumbua. Ila ninachotaka, nataka utoke pale kwa kaka yako, tukae wote hapa. Maana unajua u handsome, unajua u handsome, Unajua u handsome mtoto kijana umetulia, hasa nakupotezaje hapa mjini eh? Eti nakupotezaje hapa mjini eh?
Mimi mwenyewe nashukuru sana, unajua
Mtoto mzuri kama wewe eh? Eti eh? Uje ukae utulie hapa. Sidhani kwamba kuna mtu atakaye kusumbua. Ukae ule utakachotaka, mimi nitakuwa na appointment na mtu akukuletea aidha supu, chochote utakachotaka mimi nitakuagizia. Ninachotaka utulie chini ya himaya yangu.
mimi mwenyewe nashukuru sana toka nimekuwa na wewe, shida ndogo ndogo zimeniepuka. Nilikuwa na nyanyasa nyanyaswa nyumbani, lakini sasa hivi nikitoka zangu nyumbani najua nakuja hapa napumzika na enjoy na furahi. Maana nimebadilika sasa hivi, nimekuwa naoga, unanijali, unanunulia nguo kama hivi, yaani najisikia raha sana. Unanifanya nisiwaze vitu vingi sana, muda mwingi nakuwaza wewe tu.
Asante.
Furahi sana nikiwa na wewe, unanifanya nisiwaze vitu vingi, muda mwingi nakufikiria wewe. Umenifanya, umebadilisha kiasi kikubwa sana maisha yangu hapa mjini. Kwa hiyo nafurahi sana. Mwah, nakupenda sana. Ah, asante, asante sana, asante. Nafurahi sana uwepo wako.
Asante kwa hilo, kwa kunikubalia.
Eh,
Nashukuru sana na kuahidi sitakutenda, nitakutunza.
ndio. Sawa, ni jambo zuri.
Ninachoamini kwamba nitapambana kwa ajili yako ila sitapendelea kukuona ukisimama simama.
Sawa sana.
Wa mjini mambo mengi hapa. Sitapenda sawa.
Ondoa shaka, mimi nipo kwa ajili yako, nitajitahidi.
Sitapenda. Kwa hiyo mi nadhani kuanzia leo kama kuna nguo umeacha pale kwa kaka yako, kama kuna unachoona kinafaa leta, lakini kama unaona hamna kinachofaa, naomba usiende, usirudi kule tena. Sawa?
Sasa mambo hayo hata mimi nisiporudi, kwa sababu mimi hata kwa sababu umeniambia niwe nashinda shinda ndani hizi nguo kwanza umeshanunulia nguo nyingi sana, umeona sasa hivi nabadilika badilika na nawiri mafuta mazuri.
Hivi na simu unatumia simu gani?
Simu mimi na kiswaswadu.
Kweli?
Eh,
Basi usijali.
eh,
Sawa, usijali. Nitakununulia simu.
Basi sawa, mimi nashukuru sana, nashukuru sana, tajitahidi kukupa furaha.
Nitakununulia simu. Na unapendelea kula chakula gani?
Mimi ugali, ugali.
Sema tu, sema unacho. Ugali.
Eh.
Chipsi.
Sasa chips wanasemaga wanakula vijana wa mjini.
Hamna bwana. Hamna, nataka nikupikie chips leo, nikupikie kuku.
Ah, mm.
Mayai unatumia?
Mayai natumia.
Basi usijali, ngoja nikakupikie, nikuletee ule, ushibe, tufurahi, ukaoge, maisha yaendelee. Sawa?
Sawa, mimi nashukuru sana kunikaribisha hapa.
Basi poa. Tulia hapa. Kuwa free, wala mtu asikusumbue.
Sawa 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 sawa, nakupenda sana.
Asante. Asante sana.
Shemeji,
Mm.
nafuu nimekuona,
Mhm.
maana ndugu yako amenivuruga sana,
Akuvuruga kwa lipi?
ana wastani ya miezi 2 sijawahi kumuona.
Kwako hayupo?
Hayupo.
Miezi 2.
Yeah.
Mbona hujaja kutoa taarifa kwetu sisi? Maana mimi katika akili yangu najua mdogo wangu yupo kwako mpaka dakika hii. Na hapa nilipanga siku 2 hizi nije nimuone. Sasa utaona unaniambia tena hayupo, kama unanichanganya hivi.
Ndio, hayupo miezi 2.
Sasa itakuwa kaenda wapi?
Sijafahamu.
Hamjawahi kugombana hapo kabla?
Na hapana,
Hauna ugomvi chochote, labda kitu labda ulishinda kumkwaza mpaka kapelekea yule kukimbia?
sijagombana naye na sijawahi kumkwaza hata siku moja.
Hmm.
Eh,
Mbona nimechoka ghafla.
bwana nilivyokuona unaweza ukanipa labda
Hivi yule shoga yake pale, yule mama yule fulani hivi ni shemeji wa Idi pale kati.
Ndio.
Hivi yule ulienda labda kumuulizia, maana ndo shoga yake mkubwa.
Ya, yule bado sienda kumuuliza. Labda nifanye hivyo.
Mimi nakushauri.
Maana amenichanganya.
Yaani na mimi hapa kama nishaanza kama kuvurugwa hivi, unajua kama sielewi. Mimi nilikuwa nakushauri hivi. Wewe nenda kwanza, kwa sababu mimi hapa kuna sehemu naelekea.
Sawa.
Wewe nenda kwanza kwa yule mdada yule pale, maana pale nyinyi ndio mpo majirani.
Ndio.
Ukamuulize kwanza kama anajua sehemu alipoenda au labda ana mawasiliano naye yote kuhusu hivyo, ili tupate kujua, kwa sababu kitendo cha yeye yani unajua kwanza yani
Na mara nyingi nimesikia sana mitaani ana tabia kuongea hivi vile vile, mara mfate.
Kwanza kuniambia saizi Kamila kashaanzisha makundi.
Sana, inawezekana.
Sasa shemeji, kama ulishamuona yule alishaanza kubadilika kabla, kwa nini usingenifuata mimi? Unajua unaambiwa samaki mkunja angali mbichi, akishakomaa yule ukimkunja.
Ni vigumu.
Sasa kipindi ushamuona yule kabadilika, bora ungenifuata shemeji, kuna moja mbili tatu. Mimi na mudu ni mdogo wangu, ningeweza kukaa naye chini kuongea naye maswala tukamaliza, tukaishi kama zamani. Sasa uone kama saa hizi hili jambo limekuwa kwangu ni zito. Sasa hapa yaani hapo yaani sijui nikwambieje, yaani ujue.
Labda hapo unavyosema, labda niende kwa shemeji yake Idi hapo, niende hapa nikamuulizia, maana ni rafiki zake sana.
Wewe nenda, mimi nitajitahidi kumtafuta.
Eh,
Namba yake si ile ile au hata ninapokipiga pia hapatikani.
namba yake ile ile.
Usha kumpigia siku?
Nishampigia kama wiki moja iliyopita akawa hapatikana. Sielewi, sijampigia siku mbili tena sijamcheki.
Hebu subiri kwanza, nitajitahidi kuwasiliana naye kwa ndugu jamaa na marafiki huko, ili mradi nipate msuluhisho wa hicho kitu ni kipi. Maana sasa kama nyie hamjawahi kugombana, yule imekuwaje mpaka kuondoka? Ina maana akapata mwanaume mwingine na kuwaje?
Yaani hapo ndo sielewi, maana kuta kanichanganya, hata kazi nashindwa kufanya.
Au
Yaani bora tu wewe tumeonana, unaweza kanipa maajabu, naona bakaenda kwa ndugu yake mwingine au ukafahamu.
hebu subiri basi, nitakupa majibu.
Yaani nimekuita hapa nikwambie, nataka niende kwa kina James. Mambo wanaomfanyia mdogo wao, amekuja mjini kutafuta maisha, lakini vitu wanavyomfanyia yeye na mke wake, yaani ni vitu ambavyo hata havieleweki. Yule mwanamke kamweka hapa mkononi, yaani nakwambia hakuna anachofurukuta, hakuna anachoongea, hakuna anachosema chochote kuhusu ule mdogo wake. Sasa sijui ni mwanamke anamfundisha hivyo, sijui ndo walivyopanga hivyo na mke wake, sielewi. Lakini mambo ninayoyaona anayomfanyia mdogo wake tangu amekuja hapa mjini, yaani sio kabisa, yaani sio. Yaani leo lazima niende nikajue mbichi na mbivu kwamba imekuwaje. Badala mjali mdogo wake ndo kwanza hana muda naye, wanamtesa, sijui hata kama chakula hata wanampa, yaani sielewi kabisa. Kwa hiyo ndo nataka niende huko leo.
Mama we, punguza presha. Una uhakika gani?
Nini kwa nina uhakika kwa sababu kuna mambo nayosikia mtaani ni mengi mengi sana ninayoyasikia wanaomfanyia mdogo wao pale. Kwa hiyo ndo nataka leo niende.
Mama, lakini kumbuka wale ndugu.
Ndugu, lakini mbona anamtesa mdogo wake? Anavyomtesa vile, hajui yule ni ndugu yake, hajui yule ni mdogo wake, na wenyewe wako wawili tu kwao, na mimi ndo shangazi yao, mimi ndo mama ndo baba kwao. Alafu nikinyamaza inakuwaje? Nataka mimi niende leo nikajue mbichi na mbivu anachomfanyia mdogo wake, kwamba inakuwaje yeye na mke wake wanachomfanyia sio. Sasa ndo nataka leo nikajue kwamba inakuwaje.
Mimi siwaingilii nyinyi ni ndugu, kwa sababu mimi sijui chochote.
Hata kama ni ndugu mwanangu, huu mguu wa kwao leo mpaka nijue mbichi na mbivu. Haiwezekani mdogo wake aje mjini amekuja kutafuta maisha na yeye akiwa kama kaka, badala amsaidie ndo kwanza wanamvuruga, mambo ni mengi, mateso ni mengi, mke kamweka hapa, hakuna anachosikiliza kumsaidia mdogo wake. Sasa leo mguu huu mpaka nikajue moja mbichi na mbivu kwamba ni nini, mpaka nielewe. Kwa hiyo nakuja, umesikia? Sasa hivi naenda huko.
Aya mama. Aya mama.
Hey. Mungu nijie uvumilivu na huyu kijana. Wa kurudia mimi sasa hivi? Eh? Wa kurudia mimi sasa hivi hapa ulikuwa wapi? Idi ulikuwa wapi? Tena usinipande kichwani, niambie ulikuwa wapi? Sinaongea na wewe. Kwa hiyo umekuwa baba mwenye nyumba humu ndani, unatoka unapojitakia, unarudi unapojitakia, unajipangia. Kwani usingekuwa unapika kujipangia? Eh?
Idi, naona unanipanda kichwani. Idi, nakuheshimu wewe mwanaume, umenisikia wewe? Sitaki mnifanye kama vile kijakazi wenu. Wewe na wewe kaka wote nyie yani mnakuwa kama mbwa na wafuga lakini hamfugiki. Hmm? Mnataka nini? Au unataka kuishi maisha ambayo yani kama vile mbwa fulani hivi wa kuchungwa chungwa? Eh? Umeanza kujipangia ratiba za kutoka na kuingia kama mume wangu. Unafanya kazi gani huko inayokuingizia hela hasa wewe kutoka asubuhi kurudi jioni sasa hivi? Kazi gani hasa inayokufanya yaani wewe Idi, wewe mbona jeuri wewe? Unielewi? Sasa hivi naongea na yani so naongea na bweka, unaona nabweka kama mbwa. Yaani ambaye unataka nini? Umetoka wapi? Wewe umekuwa mzulaji huko mtaani. Umekuwa sasa hivi au hayo mabangi unayovuta kwa nakuvuruga? Eh? Idi. Idi, tuheshimiane Idi. Wewe usinipande kichwani, hii nyumba sio ya kwako. Rudi kwenu kafanya upumbavu wako. Umenisikia wewe mbwa wewe? Umenisikia? Tena mnikome wewe na kaka yako. Na msubiri kwa rudi na uvumba kaka yako arudi hapa. Mnikome, nimechoka. Nimewachoka. Nimewachoka hadi sauti yangu ya mwisho nimewachoka.
Shemeji, mimi naomba niingie ndani.
Wewe unaweza ukaniambia kwanza ulikuwa wapi? Uingie ndani kwako humu. Kwako. Hmm? Shakuwa mlinzi wako, bodyguard wako. Unatoka, unaingia. Hmm? Sinaongea na wewe. Humu kwako.
Shemeji, ninachokuomba naomba niingie ndani.
Wewe. Wewe. Hey. Sasa leo kama mtiti ndo nimeuanzisha. Humu ndani uingii. Yaani nikwambia uingii uingii. Kamtafute kakako. Na kikao na kakako. Nimekuchoka. Idi, lazima mwezi huu uondoke kwenu. Nimekuchoka Idi. Alafu unaniangalia kijicho hiko. Hivi. Unajiheshimu wewe? Hmm? Alafu nikisema ukweli naonekana mimi mbaya. Kakako ananitukana zai shetani. Zai uko hivi. Unalizika mimi kuambiwa shetani, si ndio? Idi. Nakuheshimu wewe. Wewe baba yani sijui niweke tangazo nitangaze. Jamani majirani. Na shemeji yangu mimi ananitibua kila siku.
Shemeji, nishakuomba samahani, naomba niingie ndani.
Wewe. Wewe. Hey. Hiyo samani yako ungekuwa yani unaona ina maana sana, ungeondoka. Ungeondoka hapa nyumbani kwangu. Yaani hapa ungeondoka, yani msamaha wako mimi ningeukubali, yani kutoka moyoni, yani ungenikosha. Na sisi siku ningempigia mume wangu vitu kidogo. Ondoka Idi. Em, toka. Pita, toka. Too much sasa.